Choo ni kigezo cha kwanza kushindanishwa, kwamba tunataka choo ambacho kina kuta nne imara, tunataka choo ambacho kina mlango ambao unafunga vizuri, wowote ule wa mbao, wa bati, ili mradi huo unafunga. Tunataka choo ambacho kimefunikwa kwa juu, yani kama bati una uwezo nao, kama una uwezo wa bati unaweka nyasi, kama huna uwezo wa nyasi unaweka hata matope, ili mradi kiwe kimefunikwa. Tunataka choo ambacho ukitoka nje unakutana na kibuyu chirizi, kifaa cha kunawia maji na sabuni. Hicho ndio choo ambacho kimekosekana. Kwa hiyo ukiangalia hapa watu waliweka matambala mlangoni kama milango ni kaya 1159. Kwa hiyo kaya 1159 wamekosa kilo 1 ya simenti kwa ajili ya sakafu ya kusafishia. Kwa sababu tunataka choo ambacho kisafishike tu. Wale wakaguzi watakuja hapa watasema, tuingie kwenye choo kinasafishika. Ndio, kina nini? Kina sakafu. Mlango hata kama ni wa nyasi, ili mradi tu nzi hawezi kuingia wala kutoka. Kimeezekwa kwa juu, ndio. Huyu mtu alikosa hela ya bati. Kaezeka na nini? Huyu kaezeka na manyasi. Haina shida. Huyu kaezeka na nini? Huyu kaezeka na matope, kakosa nyasi. Ili mradi tu hiyo ndio choo ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo hiki choo hapa Malampaka kimekosekana kwenye kaya 1159. Wameweka mapazia, wameweka visafreti, magunia, ndio milango ya kuingia chooni. Lakini pia 36, unajua hapa kukumbushana kwenda kuweka simenti ni kitu rahisi. Lakini sasa mtu hana choo kwa miaka 63 ya uhuru. Alafu hiyo kata inaingizwa kwenye mashindano. Miaka maki unaweza kusema labda juzi jana ni hajawahi kuwa na choo kwa miaka 63.
Kuwa na choo ni moja ya majukumu ya familia. Usipokuwa na choo, maana yake unakuwa hujatimiza majukumu ya familia. Tulibebe kwamba lina umuhimu mkubwa sana.
Omba tuhamasishane sisi, au niombe uongozi wa kijiji uteue kamati ya afya itakayowatembelea wale ambao 37 hawana vyoo ili kushirikiana nao kwa kuwahamasisha na kujua kitu gani kimesababisha wasiwe na choo.
Ninachofikiri ni kwamba tuendelee kuelimishana na hii kampeni ya usafi iwe kichocheo, yaani tuchukulie kwamba tulikuwa wachafu, basi katika kurekebisha hili swala la tatizo la vyoo vya kaya 36 tujue kwamba Mungu ametupa na neema nyingine ya kuingia kwenye kampeni ili kushindania katika kata zenye usafi zaidi.
Sana. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote, kila mmoja awe balozi wa kwenda kujenga choo nyumbani kwake.
Tujipange kwenye choo, wachimbe choo, kila mtu awe na choo.
Sisi tunafanya kampeni ya kushindanisha wilaya, sisi tunafanya kampeni ya kushindanisha kata kwenye mashindano ya usafi. Kwa hiyo timu ya kwanza ilipita ikachagua, ikaongea na mkoa, mkoa wakachagua kata zao ambazo wanaamua kuziingiza kwenye mashindano. Kwa hiyo mnashindana na mikoa yote ya Tanzania, lakini kata zinazoshindana kwa mwaka huu ni kata 136 tu Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashindana na Iringa, tunashindana na Njombe, tunashindana na Rukwa, tunashindana na Arusha, tunashindana na Manyara, tunashindana na Pwani, tunashindana na Kilimanjaro. Kwa hiyo katika mikoa hiyo zimechaguliwa kata 136. Hiki choo tayari kina mfuniko, kinadumbukia shimoni. Kwa hiyo unajenga kinakaa hivi. Huku kunakuwa tayari kuna mfuniko. Ukijisaidia inakuwa kama ifuatavyo. Haya. Kudubwi kudubwa. Kudubwi kudubwa. Ukiwa umekula ubwabwa vizuri.